Kadhalika yatakiwa tujitahidi kufuturisha wenzetu. Kila mmoja afuturishe kwa uwezo anaoweza. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kila mmoja aitolee kwa namna aitakiwao, kwa sababu katika kufuturisha kuna thawabu kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mwenye kumfuturisha alofunga, Mwenyezi Mungu humpa mambo haya. Mwanzo huwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zako zote. Pili, huwa tahuri shingo yako na moto. Tatu, wewe utapata thawabu sawa sawa na ule alokuwa amefunga. Zile thawabu zake yeye alokuwa amefunga na wewe utazipata vile vile. Kama yeye saumu yake amepata 100% na wewe utapata 100% bonus. Si katika mashirika mengine huambiwa ukimsajili mtu utapata nini? Au sio? Ukileta mteja na wewe utapata bonus, si ndio? Kwa kile percentage atakao kununua, akinunua mali ya 100,000 utapata kama ni 10% utapata 10,000, si ndio? Akinunua mali ya 1,000,000 utapata laki nzima, au sio? Basi ndio swaumu. Haya wameyatukua humu humu katika zitabu za Uislamu, kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kufanya jambo hili na mimi nitampa percentage yake. We mfuturishe mwendani wako na wewe utapata thawabu. Miskini masikitiko kwamba kuna watu wengine wake zao ndo huwahimiza, bwana fanya bidii ukia uye na mmoya ngao ufuturu na yeye, usiye ukafuturu peke yako. Mke tena yeye, bwana mimi bwana mambo ya kula kula na watu sipendi. Basi mfuturishe yeye usile, akitoka na wewe ule. Mfuturishe na yeye wewe usile, akitoka wewe ule. Kufuturisha kuna thawabu kubwa. Natafuta ambaye kwamba wamuona huyu ana haja. Usimtukue mtu wewe umemtukua yeye hata hana raha, ana huzuni nini, kwamba yeye kwake ana chakula, nani atakila? Zengea wale ambao hawana mahala pa kufuturu. Mwambie bwana, yeo nataka tukimaliza hapa bwana, ukifungua mwadhini yeo fungua kidogo tu, usifungue sana, sababu nataka uende ukafuturu na mimi nyumbani. Sio zenge mtu hata akifuturu chapati moja ameshashiba. Zengea mtu akufuturu ataka chapati 8 9 namna hii, hakupe thawabu kweli kweli. Kuna watu wengine hualika watu ambao hawawezi kula. Kama wataka kweli kupata thawabu, alika watu ambao kwamba sawa sawa waweze kula. Alika kama ule bwana mmoja, siku moja aliiliwa na mgeni, akimwetea wali, ameinuka kwenda kutukua nyama, akia wali fu, ameweka nyama, akaenda kuongeza tena wali, akia nyama fu. Akamwambia ewe basi itabidi ni ameeta tena, ameeta wali yeye, ameona ule atasubiri, ule bwana akazimeza nyama zote. Akamwambia nyama pia zimekwisha, basi huu wali ngoja nikutukulie tena nyama. Akaenda akia wali fu, akiondoka mwambia bwana, sasa utanisamehe, kumekwisha, uko jikoni hakuna kitu. Ule akamwambia pole bwana, wajua mimi niko safarini, napita hapa nataka kumuona daktari na matatizo ya tumbo. Amuuliza utarudi lini? Siku mbili hivi. Akamwambia mimi kesho uondoka, hutonipata. Akamwambia wewe una maradhi ya tumbo, mambo ni hayo, ukiwa hilo tumbo lako limetibiwa, si utanila na mimi? Huyo ni mgonjwa, hula namna hiyo, hangekuwa mzima. Lakini hao ndio watu wa kualikwa, hao ndio watu wa kukupa thawabu sawa sawa. Lakini mwalike mtu yuala kaimati mbili tatu ameshashiba, la, tafuta thawabu ya kisawa sawa. Au na ukamwekea uradi, bwana fulani, mi Ramadhani nzima nitakufuturu na mimi. Ya khair, ya khair. Wewe ukitaka uzuri pita hoteli. Hoteli ndio utamuiwa mtu ambaye hana mahala pa kufuturu, au sio? Kama alikuwa nako angekwenda hoteli. Sasa wewe pita hoteli mapema, ukimwona mtu bwana, mbona ingia hapa? Ah, mimi wanafuturu hapa kawaida. Haya, kuanzia leo usifuturu tena hapa, tuanze tu nyumbani. Kila siku futari yako nyumbani kwangu. Au ndia nzuri zaidi leo pia tumeitaja, mpe bwana hizi 3,000 Zitakusaidia katika futari. Au hizi 10,000 ni futari yako, au mtumie kwa M-Pesa, itakuwa tena ni umemfuturisha kwa siri, haisi kamwe alomfuturisha nani, au sio? Utapata thawabu zaidi. Man fattara saiman, mwenye kumfuturisha ambao amefunga, Mtume swalla sallam atuambia atapata thawabu gani? Ya kwanza, kana maghfiratan lidhunubihi, takuwa ni msamaha wa madhambi yake. Pili, wa kana lahu itqun minan nar, kule kumfuturisha shingo yake itatahuri na moto. Ya tatu, wa kana lahu min alajri mithlu ajri man fattarahu, na yeye atapata thawabu mfano wa thawabu za ule uliomfuturisha, vile vile utakuwa ukizipata.